Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu tena amenipa nafasi ya kuweza kusimama tena. Ni kama jinsi ambavyo wana wa Mungu, tangazo letu kama jinsi ambavyo lilivyowafikia watu wengi kwamba tutakuwa tunaendelea na maombi ya usiku, na maombi haya kadri ya jinsi ambavyo Mungu anavyozidi kutujalia tutakuwa tunasimama live hivi hivi kama jinsi ambavyo unavyoona sasa, kwa sababu njia hii inatusaidia kuwafikia watu wengi na watu wengi kuwaamsha na kujua umaana na umuhimu wa maombi, kwa sababu kikawaida wengi tunaomba tu, yani tunaomba tu, lakini bila kujua ya kwamba kuna wakati mwingine tunahitaji kupata kile ambacho tunachokiomba kutoka kwa Mungu wetu. Na ndio maana tunazungumza sana na tunafundishana sana kabla ya kuingia kwenye maombi. Tunatakiwa tuelezane, na jambo ambalo tuliloanza nalo ni maombi yenye matokeo. Maombi haya mara nyingi watu wengi wamekuwa wakilia na kukata tamaa kwa sababu ya kutokupata yale matokeo ya mambo wanayoyaomba, na wameshindwa kujua tatizo ni nini mpaka imefikia hatua ya kukata tamaa. Wengine wanavunjika moyo kabisa, na wengine kujidharau. Unajua, hata neno kujidharau, hata kule kujidharau kunatokea pindi mtu anapotaka kitu, kile kitu asipokipata ni lazima anakuwa na mashaka katika ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma katika kitabu cha Wafalme sura ya pili mstari wa 5, Wafalme wa pili sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Lakini leo hatutausoma toka huko kwenye mstari wa kwanza hadi wa 12, hatutasoma huko. Ni kama vile tu ni mapitio tu ambayo yanayoweza kuleta msingi mzuri wa kujua tuombavyo, tunapaswa tuombe matokeo ya, tunapaswa tuombe kwa namna gani. Kwa sababu tunapoingia tu katika kuomba, na nimesikiliza hoja za watu wengi na malalamiko ya watu wengi, wanakwambia wameomba sana, lakini hali zao hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea. Imefika hatua mpaka wamekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimuona mtu mmoja hapa aliyekuwa anaitwa Naaman. Mtu huyu Biblia inazungumza, inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa ni jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Huyu Naaman, mbali na kwamba alikuwa ni jemedari, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Lakini alikuwa na tatizo la ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu alikuja kupata habari za mtu wa Mungu ambaye alikuwa anasaidia watu kwa kupitia maombi, kwa kupitia neno la Mungu, kwa sababu mtu wa Mungu anasaidia au anaonyesha kitu, anaonyesha mabadiliko kwa watu wengine walio na mahitaji kwa kupitia uwezo wa Mungu. Sasa jemedari huyu Naaman alipata taarifa za mtu wa Mungu, ikabidi afunge safari kwenda huko kwa mtu wa Mungu. Lakini alipofika kule kwa mtu wa Mungu, Biblia yetu inazidi kutuambia Inasema habari hizi za Naaman. Akakutana na kitu ambacho alichokutana nacho juu ya uponyaji wake. Aliambiwa aende akajichovye mara saba katika mto Yordan. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiusoma ule mstari wa 11 nasema, lakini Naamani, kuanzia ule mstari wa 10, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu alipokuwa akienda kwa mtu wa Mungu, alikuwa anajua kabisa ya kwamba yule mtu wa Mungu nikifika kwake akaniwekea mkono nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kabla hatujaingia kwenye mambo ya leo, katika maombi kwa siku ya leo. Alipofika pale, amejichagulia namna na njia ambayo atakapopokea atakayotumiwa kwa ajili ya kupokea uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipomkuta mtu wa Mungu akampa maelekezo mengine tofauti na jinsi ambavyo yeye alivyokuwa anataka, yule mtu alidharau. Kwa nini tunazungumza maneno haya? Tunazungumza maneno haya kwa sababu ya watu wengi wamekuwa wakivunjika moyo wanapopewa maelekezo ya namna ambavyo wanavyopaswa kupokea majibu ya mahitaji yao, wanapuuza. Na ndiyo imekuwa ni chanzo cha kuepukana, cha kutokupata muujiza wao na kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya hata mimi mwenyewe nimekutana nayo. Najua wale ambao tunaofuatilia, ambao tuko nao pamoja katika chaneli hii wanafahamu. Nilielezea, nilitoa ushuhuda wangu siku moja. Nikasema kwa namna ambavyo Mungu alivyonipigania mpaka kufikia hatua kama hii na hali hii nilionayo. Niliingia katika mtego, shetani aliniwekea, alinipa jaribio, alinipitisha katika jaribio la kifo. Siku ile ambayo nimekosa majibu, nilikuwa mtu wa kuhangaika. Nilikuwa mtu wa kuhangaika. Hakuna mtu ambaye anayeonyesha, kila mtu amekata tamaa kwa ajili ya afya yangu. Kila mtu anayeniona anajua ya kwamba mimi ni mtu wa kwenda tu, ni mtu wa kufa tu. Sinaoni msaada wowote. Ninajaribu kuomba kama wengine ambavyo ninavyowaombea, kwa sababu ni jambo ambalo nililokuwa nimekalili ndani yangu ya kwamba ninaomba kwa maombi haya. Kuna njia ambazo nilikuwa ninazijua, ninajipangia, ambazo nina uhakika kabisa ya kwamba nikiomba nitapona. Lakini mpendwa, siku hiyo niliomba. Niliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliomba, lakini tatizo liliendelea kuwa pale pale. Ninajaribu tu kuzungumza kiufupi ili kusudi tupate kwenda kwa pamoja. Na ninatamani tu nikuonyeshe kitu kidogo ambacho kinachoweza kukupa nguvu ya kutokukata tamaa, kuendelea na maombi hata kama hujajibiwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza, inasema Mungu atabaki kuwa Mungu tu kwa sababu njia zake hazichunguziki.
Kwa maana kwamba kuna namna ambavyo Mungu anaweza akatokea kwako kwa njia usiyotegemea kabisa, na ukabaki unashangaa kwamba katika jaribu hili hili nalo nimepita. Ndivyo ilivyotokea hata kwangu, na si kwangu tu, hata kwa mtu huyu Naamani alipopokea ushauri mwingine kutoka kwa mtu mwingine, akaambiwa, mtu wa Mungu, hebu fanya kile ambacho ulichoambiwa na watumishi wa Bwana, na akakubali, akaenda kujichovya mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokubali, tunaona ya kwamba alitakasika. Ninakwambia maneno haya, kuna wakati mwingine unapaswa umwachie Mungu, kwa sababu umeamua kumwachia Mungu maisha yako. Unapoamua kumwachia Mungu maisha yako, kwa maana unapaswa umwangalie Mungu. Kitu ambacho tulichopungukiwa wana wa Mungu ni kujipangia njia zetu wenyewe. Tumeshindwa kumwachia Mungu kwamba yote yanawezekana kwake, anaweza akatumia njia yoyote ile ili wewe upate matokeo, ili wewe upate kupona, ili wewe upate hitaji, upate jibu la mahitaji yako. Usisahau ya kwamba tupo kwenye maombi, na neno hili linatupeleka sisi sote kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu ambao wanaokata tamaa kwa sababu ya kutokujibiwa maombi yao kwa siku nyingi, lakini nataka nikwambie wakati bado upo, na ninakuomba mtu wa Mungu usikate tamaa. Upaswe kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa ndivyo ambavyo shetani kwako anafurahia, kwa sababu amefanikiwa, atakuwa amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yetu ukisoma katika kitabu cha Yohana, cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Naomba twende kwa pamoja wana wa Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa ambacho kinachoweza kutusaidia ili kusudi tunapoingia katika maombi ujue ni nini cha kufanya. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 inasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua tarudia, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nitasoma tu huu mstari wa 2. Inasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vitu na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa kitu hiki kidogo ili kusudi uweze kutazama ya kwamba mtu wa Mungu unapokata tamaa ndipo unapozuia vitu vyako, vitu kutoka kwa Mungu kukufikia wewe. Na njia mojawapo anayoitumia shetani ni wewe kukuletea ugumu na urahisi wa kukata tamaa, kwa sababu unaposhindwa kuomba, unaposhindwa kufanya maombi, ndipo unapozuia baraka zako na majibu ya mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofanya maombi haya, mtu wa Mungu, uelewe kabisa ya kwamba unapaswa uende mbele za Mungu kwa kumtegemea Mungu. Bila kumtegemea Mungu huwezi ukafanya chochote, huwezi ukaona chochote. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, mtegemee Mungu kwa njia yoyote ambayo anayoweza akaitumia yeye kwa ajili ya wewe upate matokeo.
Na bila kumpangia nini afanye. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku ile nilipokuwa kitandani nateseka na kulia, lakini ilifika hatua nikasema, wewe Mungu wajua. Kwa maana ilibidi nimwachie Mungu maisha yangu. Ilifika hatua nikakata tamaa na maisha, nikajua ya kwamba mimi ni mtu wa kufa, lakini imani yangu ilikuwa kwa Mungu. Ndipo niliposema ya kwamba wewe Mungu wajua. Nilipotamka neno la kwamba wewe Mungu wajua, nikawa kama vile nimeufungua moyo wangu kwa ajili ya kumwachia Mungu afanye anavyotaka. Na kweli nilimuona Mungu isivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kuwa wewe umeteseka muda mrefu, umekuwa ukijaribu kuomba kwa sababu umeweka msingi ndani ya moyo wako ya kwamba ulishawahi kuona mtu anaponywa kwa kupitia jambo fulani, na wewe hilo hilo jambo ndo unataka upitie upate uponyaji. Kumbe hicho ndicho kimekuwa kikwazo cha wewe kutokupokea muujiza wako. Hicho ndicho imekuwa ni shida na nguzo na ukuta wa wewe kutokupokea kile ambacho Mungu anachotaka ukipate. Nataka nikushauri, nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba mwachie Mungu. Unapoamua kumkabidhi Mungu maisha yako, mkabidhi kila kitu, mkabidhi uwe mweupe, na utakapokuwa mweupe utamwona Mungu anatokea kwa njia anayoiona yeye ya kwamba inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna muda huo wa kila siku tunafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kuutumia muda huu kuwa pamoja na sisi, tuendelee kufanya maombi kwa pamoja, na utamwona Mungu. Utamwona Mungu akikutokea. Maana tunajua kabisa ya kwamba siku hizi ni siku za mwisho ambao watu wa Mungu tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba zaidi. Viwango vyetu vya maombi vinapaswa vipande kutoka mahali kwenda mahali. Tunapaswa tuonyeshe juhudi ya kumtafuta Mungu. Tunapaswa tuonyeshe juhudi ya kufanya maombi. Fanya maombi ya kufunga, fanya maombi, mtumishi wa Mungu. Mungu utamuona kulingana na nyakati hizi. Bila kufuata haya yote ambayo tunayoyazungumza, bila kufuata, tutasumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jukumu lako ni moja tu, ni kumkabidhi Yesu maisha yako, ni kumwachia Yesu afanye kama jinsi anavyotaka yeye, bila kujali atafanya katika njia gani, yeye ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kuingia katika maombi, mtu wa Mungu, tunapoenda kumwambia Mungu haja zetu, tunapopeleka haja zetu mbele za Mungu, ni lazima tuifungue mioyo yetu. Tutakapoifungua mioyo yetu ndipo tutakapoona majibu ya maombi kama jinsi ambavyo tunavyohitaji, kama jinsi ambavyo tunavyoomba. Tutamwona Mungu na nguvu zake, na wala hatutasumbuka wala hatutahangaika. Tutamwona Mungu pale tutakapoenda mbele za Mungu kiukamilifu, vitu vyote tukiwa tumevivua, mioyo yetu siku ambayo imekuwa safi kabisa, haina mambo yoyote, umemwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninajua ya kwamba wapo watu ambao wanaohangaika siku nyingi, wanateseka na matatizo kila itwapo leo, mwishowe wameshakosa majibu, wameshakosa majibu ya kwamba wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu yupo. Ukiomba kwa moyo, ukijishughulisha katika kuomba, utamwona Mungu na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi haya, ninajua Ya kwamba shetani ameweka mizigo kwa watu wengi. Shetani amekuwa akisumbua watu wengi muda mrefu, lakini suluhisho lake ni kudumu katika maombi, ni kukesha katika maombi, ni kukesha katika maombi. Utamwona Mungu akiingilia kati maisha yako. Utamwona Mungu akiingilia kati maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi haya ya siku ya leo, jambo la kwanza tutamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anavyozidi kuwa pamoja na sisi, lakini pia utajiombea. Wewe ndiye unayejua shida na matatizo ulionayo. Tutaomba. Kuna watu baadhi ambao waliotuma maombi yao, tutaenda nayo mbele za Mungu kwa siku ya leo. Kuna watu wagonjwa. Ninashukuru sana kwa watu ambao mko sambamba na sisi na watu ambao mnaotaka tuwe pamoja, mnaotaka tushirikiane kwa pamoja juu ya mahitaji ambayo mlionayo. Tuma tu hitaji lako, tutakuwa pamoja na wewe, tutaendelea kuomba tukiombea hitaji lako. Na itapendeza mno kwa watu ambao mnaotuma mahitaji. Tuma tu mahitaji, namba zinapita pale. Utatuma tu, watumishi wako mahali hapa watasoma mahitaji yako na tutakuwa tunaingia nayo katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njia ya kushinda, mtu wa Mungu, ni lazima udumu katika maombi. Bila kudumu katika maombi, kushinda kwako kutakuwa ni kugumu. Utaishi siku nyingi katika shida na tabu kwa sababu hauombi. Biblia kama jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Yakobo, hatupati kwa sababu hatuombi, ila tukiomba tutapata na tutamwona Mungu pamoja na nguvu zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaambia ushuhuda wa jinsi ambavyo mimi Mungu nilivyomshuhudia akiniponya pale nilipofungua moyo wangu na kuacha yote yaliyokuwa ndani ya moyo wangu niliyokuwa ninayajua, ambayo niliyoyaona kwa watu nikiwaombea nao pia wanapona, wanapokea muujiza. Lakini kwangu haikuwezekana kwa njia zile ambazo nilizokuwa nazijua, mpaka nilipomwachia Mungu, mpaka niliposema ya kwamba wewe Mungu ajua, ndipo niliona Mungu ametokea, ndipo nilimwona Mungu anasimama kati, ndipo nilipoona mkono wa Mungu ukisimama na kunigusa na kupokea uponyaji bila kazi ya mikono ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndilo likawa fundisho kwangu, na ndio maana nina ujasiri wa kukuambia haya, kwa sababu ukifanya hivi utapata matokeo katika maombi yako. Tofauti na kufanya hivi, sawa, unaweza ukasaidiwa, lakini usipofungua moyo wako na kuacha wazi na kumwachia Mungu kama jinsi ambavyo ulivyoamini, ukamwamini Mungu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, mpendwa, mwachie Mungu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo haya mpendwa, ninakusihi na ninakuomba, kila uingiapo katika maombi, jaribu kumwachia Mungu kwa njia yoyote atakayotumia. Usiwe kama huyu bwana tuliyemsoma katika kitabu cha Wafalme ya Pili, kwa namna ambavyo alivyokuwa amekariri na kujua. Mungu wetu hana njia moja. Biblia inasema ya kwamba akili zake hazichunguziki. Kwa namna yoyote ambayo anayoweza akatokea kwako, mkubali. Bwana Yesu asifiwe. Mkubali na uamini ya kwamba anakuponya kama jinsi ulivyoamua kumkabidhi Yesu maisha yako kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mwamini hata katika kufanya atafanya, hata katika kukuponya anaweza akakuponya, hata katika kufanya mambo ya ajabu ambayo mpaka nawe ukashangaa, utayashuhudia kwa macho yako pale utakapofungua moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nimezungumza haya, mtu wa Mungu, tunapoenda kuingia katika maombi, tunapoenda kuingia katika maombi, nimezungumzia hili swala moja, nimezungumzia hili swala moja, lakini pia kuna swala jingine ambalo nilolizungumzia kuhusu habari ya sadaka. Tunamsoma mtu mmoja Kornelio. Unajua, tunayapata mambo, tunajifunza kwa watu waliofanikiwa, kwa sababu hata tunachokihitaji sasa hivi ni yale maombi yenye kuleta matokeo. Sio maombi tu, si mradi tu kwamba unaomba, bali tunayoyahitaji ni yale maombi yanayokupa matokeo. Kwa ni lazima muda mwingine tunarudisha ufahamu wetu kwa watu waliopita kama wakina Kornelio. Tunarudisha ufahamu kwa watu waliopita kama wakina Naaman, jinsi ambavyo wao walivyoamini, walivyopokea uponyaji. Walipokea uponyaji kwa kutokea wapi? Walimwona Mungu kwa kutokea wapi? Walimshuhudia Mungu kwa kutokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ni yapi ambayo yaliwafanya wao wakashindwa kupokea uponyaji? Mambo ambayo yaliyotaka kuwasababisha kutokupokea uponyaji wao ni yapi? Tumeona kwa Naaman. Tumeona kwa Naaman alikalili njia za Mungu kumpa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona alikalili njia za Mungu kupokea uponyaji wake. Haleluya. Lakini pia tunatazama kwa mtu mmoja huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona huyu Kornelio, kwa kupitia hivyo alimwona Mungu. Biblia inasema ya kwamba kwa sala zake na sadaka zake zilifika zikawa kumbusho mbele za Mungu. Kwa vipo vitu vingi ambavyo mtu wa Mungu unapaswa uvione. Yako mambo mengi ambayo unapaswa ujifunze kwa watu waliopita, waliopata faida kwa kupitia maombi, waliomwona Mungu kwa kupitia maombi. Wewe ambaye tatizo lako limekuganda, limekaa ndani yako kwa miaka nenda rudi, yaweza kuwa umekuwa ukiomba lakini bado hupokei kama jinsi ambavyo unavyoomba. Unapaswa ubadilishe njia zako, unapaswa ubadilishe mtazamo wako, unapaswa uongeze juhudi ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapaswa ufanye hivyo. Utakapofanya hivyo ndipo utakapomwona Mungu. Tuna ushuhuda. Ninaposimama hapa nina ushuhuda wa kutosha kuhusu hili swala ninalolizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda wa kutosha, watu wa Mungu. Ninapozungumza hivi, nataka nikwambie na nikukazie juu ya hili. Ninapozungumza hivi nina ushuhuda. Kwa hiyo hata mimi kwa watu wengine ninatamani wanapoomba wapate matokeo yao jinsi kulingana na jinsi ambavyo wanavyoomba. Ninatamani kwa sababu mimi nimemwona Mungu kwa kupitia hiki ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ya kwamba mimi nilikuwa mtu wa kufa. Nimetoa ushuhuda wangu kule nyuma, nilikuwa mtu wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu wa kufa. Kipindi hicho tumbo limejaa hata kiasi cha kumeza mate. Ninaona kabisa kwamba nafasi ya kuingiza mate ndani ya tumbo haipo. Nimekuwa mtu wa kuhangaika, nimekuwa mtu wa kulia. Kila anayeniona ananihurumia kwa sababu anajua kabisa ya kwamba mimi sitapata msaada wowote. Mpaka ilifikia hatua hata ya madaktari wale wa kwanza katika hospitali ya wilaya wakanikataa. Wanajua ya kwamba mimi ni mtu wa kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku 5 sipati haja kubwa wala ndogo. Ni jambo ambalo ni la hatari sana. Ni jambo ambalo ni la hatari sana. Lakini nilipofika hatua ya kumwachia Mungu, Nikaufungua moyo wangu. Nilipoufungua moyo wangu, halafu nikasema ya kwamba Mungu, wewe wajua kuhusu maisha yangu, wewe wajua. Lakini wakati huo bado ninaiona kazi ya Mungu iko mbele yangu. Nina imani kabisa ya kwamba sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na imani ya kwamba sitakufa, lakini kulingana na mateso na mahangaiko ninayohangaika nayo, kwa kila mtu anayenitazama anaona kabisa ya kwamba hakuna dalili ya kuishi. Lakini hata mimi ninaomba, ninaomba sana, lakini sipati matokeo yoyote. Haleluya! Nilikuwa ninaomba sana, sipati matokeo yoyote. Na kuna watu wengine walikuwa wakinikuta, kuna wengine nilishaomba nao, nao pia wakapokea uponyaji, lakini walipokuwa wananikuta ninahangaika pale kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawaamini kabisa ya kwamba ni mimi, kwa sababu wapo watu wengi ambao niliowaombea, tulioomba nao wakiwa na matatizo makubwa na wakapata uponyaji. Lakini mimi nilikuwa mtu wa kuomba tu, nipo pale kitandani ninaomba, lakini sipati matokeo yale ninayoyataka. Siku 5 sipati haja kubwa wala ndogo. Haleluya! Nikitaka kupata haja kubwa, labda itokee mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walipima, walipopima wakasema utumbo umejikunja. Haleluya! Kwa hiyo njia ya haja haipiti, labda itokee mdomoni. Ninakwambia haya ninapokuambia mtu wa Mungu na ninapokushirikisha kuhusu habari ya maombi, ujue ya kwamba mimi nimeshaona faida yake. Nimeshaona maombi yenye kuleta matokeo ni yapi kwa wewe ambaye uliyeteseka na kuhangaika miaka mingi, si katika ugonjwa tu, kwa sababu shetani ukimfungulia mlango anajichagulia ni wapi ashike, ni wapi aharibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumekosa maombi yenye matokeo kwa sababu tumeshindwa kufahamu njia ya Bwana, kwa sababu tumejipangia namna ambavyo Bwana anataka atokee, tumejipangia. Wakristo wengi tumezijua njia za Bwana, na ndio maana tumefeli, kwa sababu tumejifanya kuzijua njia za Bwana. Mungu wetu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu hachunguziki, akili zake hazichunguziki. Leo hii tunamwendea Mungu tukitaka afanye kwa njia tunazozijua sisi. Haleluya. Ina maana kule tu kufahamu njia ya kwamba unapaswa upate uponyaji au upate hitaji lako kwa njia hii, tayari ni mzigo ndani ya moyo wako ambao unaomzuia Mungu kufanya jambo lingine. Haleluya. Ni mzigo unaomfanya Mungu, unaomzuia Mungu asifanye kwa njia nyingine anayotaka afanye. Kwa hiyo na ndio maana watu wengi tunabaki na matatizo makubwa sana. Tunabaki na matatizo makubwa sana. Ninataka nikufundishe hii njia, mtu wa Mungu. Tunamuona mtu huyu, tunamuona huyu Kornelio. Sala zake zilifika juu mbinguni, zilifika kwa Mungu kwa sababu ya maombi na sadaka zake. Tunapofanya hivyo, tunamuona Mungu akitokea katika maisha yetu, akitokea katika mambo ambayo tunayoyaona ni magumu kibinadamu. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi tufahamu haya, hata tu isiwe hata katika maombi haya, Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaingia katika maombi wewe mwenyewe kama jinsi ambavyo unavyoendaga, lakini kitu gani ambacho kinachokufanya maombi yako yasiwe na matokeo? Ni kumpangia Mungu namna ya njia atakayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi tujue ya kwamba tupate kumwamini Mungu afanye kama jinsi ambavyo anavyotaka yeye, atumie njia anayotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kufundishana, lakini pia tutaendelea na maombi kama haya ya kila siku. Tutakuwa tunaomba kwa masaa ambayo utakayokuwa unatumiwa notification, utakuwa unatumiwa tangazo. Ninapenda watu wa Mungu tujumuike kwa pamoja, ili kusudi tunapoenda katika maombi twende katika maombi ambayo yanayoleta matokeo. Mtu wa Mungu si kama jinsi ambavyo leo tulivyo. Mtu wa Mungu anapaswa kumwomba Mungu na apate matokeo. Mtu wa Mungu anapaswa kuomba kitu na anapata matokeo kama jinsi ambavyo anavyotaka. Haleluya. Tofauti ni na hivyo, hatutakuwa na tofauti na watu wa mataifa. Leo hii tumekuwa hatuna tofauti na watu ambao hawamwamini Mungu, kwa sababu tunaomba vitu bila kupata matokeo. Tumehangaika. Sisi sote ni mashahidi. Katika miezi iliyopita, watu wa Mungu wengi wamejitosa katika maombi. Tunaona, tumeona na tumeshuhudia. Watu wengi wamejitosa katika maombi. Nabii nyingi ambazo zilizopita katika nyakati na miezi zilizopita, tumepita katika kipindi kigumu cha uchaguzi. Tumeona watu wengi wakiomba, kwa nini hatujajibiwa? Kwa nini watu wengi hawajapata majibu kama jinsi ambavyo walivyotaka wapate? Ni kwa sababu wameomba isivyo, wameomba ndivyo sivyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninawaambia haya wana wa Mungu, mpate kuelewa na kujua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu, akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo tunapoenda kuingia katika maombi, naomba tufungue mioyo yetu. Mioyo yetu iwe isiwe na kitu ndani cha kumpangia Mungu njia za kwamba anafanya kwa njia ipi. Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wakati huu. Ninakushukuru kwa wakati huu. Ninakushukuru Mungu kwa wakati huu. Hakika Mungu, ninajua ya kwamba masaa haya ni masaa yaliyokuwa yamepangwa, lakini pia nami Mungu ninayaombea masaa haya. Ninayaombea masaa haya, ninayaombea. Nikiwaombea na wote ambao Mungu, ambao Bwana tunaokuwa nao katika maombi haya. Mungu uliye hai, ukapate kuwasimamia kila itwapo leo kwa neema na utukufu wako wa kiungu uzidio kudumu katika maisha yetu na ndani ya mioyo yetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Maana hakika Mungu tunajua ya kwamba we ni Mungu uliye hai upendezwaye na kila mtu ajaye kwako kwa toba. Kwa hiyo Mungu, tunapokuja kwako kwa toba, hakika tunauona utukufu wako, tunaona nguvu zako, tunaona Mungu neema yako Mungu takatifu izidio ndani ya watoto wako na wanao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ni kweli kabisa ya kwamba Mungu tumekuwa tunakuja mbele zako kwa namna ambavyo Mungu tukijua sisi Mungu uliye hai, na namna hiyo imetukosesha kabisa kupata kile ambacho Mungu tulichokihitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Na tunajua ya kwamba kwenda kinyume mbele zako hakika ni makosa, na ndio maana Bwana tumekuwa Mungu hatupati kile ambacho tunachokihitaji. Bwana uliye hai, tunakuja.
Kwako kwa toba, ili Mungu turehemu. Mungu uliye hai, na utufundishe namna ya kuingia kwako na kusogeza mahitaji yetu kila itwapo leo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mioyo yetu hakika Mungu inakutamani wewe, inatamani Mungu utukufu wako, inatamani Mungu nguvu zako, na inatamani Mungu kufanya zile njia ambazo Bwana wewe Mungu unaona tufanye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni heri Mungu kama jinsi ambavyo tunavyosogea kwako kwa toba, neema yako na nguvu zako ikapate kusimama na kuonekana tena ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Mungu mwenye uweza, uweza wako Mungu hakika ni wa milele. Nguvu zako Bwana hakika ni za milele. Tunakuja mbele zako nikiwasogeza wote wote duniani. Ninajua ya kwamba Bwana dunia nzima na nchi zote Mungu zinanitazama wakati na masaa kama haya. Wapo Mungu waliojimimina mbele zako tukiwa pamoja nao katika ulimwengu wa roho, kulingana na jinsi ambavyo Mungu ulivyotuweka siku ya leo katika ulimwengu wa roho, ukatuweka pamoja ili kusudi Mungu tuweze kushiriki maombi haya, ukatuweka pamoja ili kusudi Mungu tuweze kuona nguvu zako kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wako na wengine ambao Mungu hawajakuamini, wapo na wengine ambao Mungu hawajakupokea. Yaweza kuwa Mungu leo ndio ulipowagusa, umewagusa na wao pia wameamua kukupokea wewe kwa siku ya leo. Mungu nawasogeza mikononi mwako ili Mungu mkono wako uwe pamoja nao na nguvu zako Bwana za kiungu zikapata kusimama pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengi Mungu wametwisha na mizigo ya dhambi katika maisha yao. Mungu uliye hai, wewe tunajua ya kwamba wewe ndiye utupumzishaye, wewe ndiye wapumzishaye wote waliolemewa na nguvu na mizigo ya dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Watoto wako Mungu wanasogea kwako wakihitaji neema na utukufu wako, wakihitaji nguvu zako Bwana za kiungu, ulinzi wako Mungu kapate kusimama ndani yao katika jina la Yesu, kwa jukumu walilochukua sasa la kuamini na kuokoka na kukufuata wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na watu ambao walioamua leo kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao usiku huu. Yaweza kuwa ya kwamba wengine wapo wanateseka, wanateseka na magonjwa. Shetani ameweka magonjwa ndani yao. Shetani amewatesa muda wa kutosha, muda mwingi, miaka nyingi. Wapo wengine wamelala kitandani, wengine wako mahospitalini, wengine wako majumbani, wengine wamerudishwa kabisa kutoka hospitalini wakarudishwa nyumbani ya kwamba wameshindikana. Ninaomba pamoja nao kwa sababu najua ya kwamba wapo na wameamua kukupokea sasa. Wameamua kukupokea sasa kabla pumzi yao haijakata. Mungu ameamua kukupokea sasa, wameamua kukupokea sasa. Lakini katika kuamua kukupokea Mungu, wana ombi la kuhitaji kuendelea kuwepo, ili kusudi Mungu ushuhuda huu uweze kuwapokea, kuupata na wengine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu kama jinsi ilivyoshuka katika mioyo yao, ukawapa neema, ukawapa nguvu, ukawapa mzigo wa kuweza kukupokea wewe kwa nafasi hii ambayo Mungu uliowapa. Nami Mungu nawaombea sasa, uwape neema yako na nguvu ya uhai, wapate kuishi na kuyashuhudia matendo yako makubwa na kuyashuhudia matendo yako makuu kwa ushuhuda huu ambao Mungu anaotamani, ambao Mungu uliowatendea sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nguvu ya uponyaji wako Mungu ikasimame ndani yao, nguvu ya uhai wako Mungu ikasimame ndani yao, kwa maana Mungu kila anayekupokea hakika anakuwa hai. Uhai wako Mungu kasimame na kuonekana ndani yao, e Bwana, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu uliye hai. Utukufu wako Mungu ni wa milele. Neema yako Bwana ni ya milele.
Hakika Mungu ni jambo la furaha na la maana mno mbinguni kwa mtu mmoja anapookoka na kukujua wewe. Mungu uliye hai, ninajua kabisa ya kwamba Mungu unaonekana na unatenda kazi ndani ya watoto hawa walio ambao Mungu amekata shauri leo kutoka katika sehemu mbalimbali. Bwana wamekata shauri leo, na kwa namna ambavyo Mungu umetupa nafasi ya kuketi pamoja nao katika ulimwengu wa roho, nasi Mungu tunaomba nao usiku huu, tunaomba nao Bwana usiku huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana Bwana tumeanza nao kwa sababu ni watu wa maana na wa muhimu mno katika ufalme wako, ni watu wa maana wa muhimu mno katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, mkono wako ukapate kuwa juu yao, nguvu yako Mungu ikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu. Vikwazo vingi ambavyo Mungu vilivyofunika miili yao katika jina la Yesu ninasimama kinyume nazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iwe vikwazo vya mapepo, iwe vikwazo vya magonjwa yaliyosimama na kuchukua nafasi katika maisha yao, Bwana napingana nayo kwa wakati huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu yako Bwana kutoka katika madhabahu yako Mungu ikasimame na kushuka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante Mungu wangu uliye hai kwa kunipa nafasi ya kuombea hawa watu. Uwezo wako mkuu ukaendelea kusimama na kuonekana. Damu yako Bwana Mwokozi ikaendelea kusimama na kuonekana, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama Bwana wakati huu, ninasimama Bwana wakati huu, masaa haya ya usiku Mungu, ninasimama pamoja nao nikiomba ulinzi wako Bwana ukazidi kusimama na kuonekana katikati yao. Mungu ukasimame hata katika nyumba walizolala, ukasimame Bwana hata katika mipaka ya viwanja vya nyumba ambayo Mungu aliopo sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama Bwana, utukufu wako Bwana wa kiungu na nguvu yako Bwana ikasimame na kuonekana ndani yao katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi ndani yao, ninaomba ulinzi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, simama pamoja na roho zao, uwezo wako Mungu kasimame ndani yao katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana juu ya roho zao, ninaombea mioyo yao sasa, ili Mungu kapate kuiletea badiliko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wako wengi ambao Mungu aliohangaika na kuteseka na magonjwa. Mungu uliye hai, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu ujaye kwa mtu kwa namna yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, simama na kutokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Naenda kuomba na wagonjwa. Wapo watu ambao waliomwamini Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini bado wanaendelea kuhangaika na magonjwa. Shetani ameweka mapando ya magonjwa katika maisha yao. Wamekuwa ni watu ambao wapumziki kabisa, wamekosa pumziko. Kila itopo leo wanahangaika na magonjwa, wanasumbuka na magonjwa. Wengine magonjwa yamekuwa kama tabia yao, wamekuwa kama vile ni kama tabia ya maisha yao. Yesu leo anakuponya. Yesu leo anakuponya. Yesu leo anakuponya. Ninakwambia Yesu leo anakuponya. Nguvu ya Mungu leo ipo juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni chaguo la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Nguvu yako na uwezo wa Mungu kasimame ndani yako kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila aina ya roho za magonjwa zilizochukua nafasi ya kujimilikisha mwili wako katika jina la Yesu. Wewe Mungu uliye hai ndiye uliyekufa pale msalabani kwa ajili ya mtu huyu aliyeamua kukufuata na kukupokea wewe kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nuru yako na nguvu yako Bwana ikashuke. Mwingine yuko kitandani, yuko kitandani, Bwana amelala, hajiwezi, hawezi kabisa, Hawezi kabisa, Bwana wangu, hawezi, hawezi. Wewe ni Mungu uliye hai, hakika wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo tunajua ya kwamba wewe wajua Mungu kuhusu maisha yake Bwana, hakika wewe wajua kuhusu mwenendo wake Bwana, hakika wewe wajua. Wengine Mungu amekufa kiuchumi, wengine Mungu amekufa, wamekuwa na matatizo ya kila namna. Mungu, hakika tunajua ya kwamba wewe wajua. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu kasimame na kutenda kama jinsi ambavyo wewe wataka, wewe waona ya kwamba ni vyema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaona Bwana juu ya Ezekieli kwa namna ambavyo Mungu ulivyomtokea naye Mungu, naye Ezekieli akasema ya kwamba wewe wajua kuhusu habari ya mifupa mikavu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunajua Bwana ya kwamba wewe wajua hata juu ya mama huyu anayehangaika, hata juu ya baba huyu anayehangaika, amelala na miaka nenda rudi akihitaji suluhisho la maisha yake, amelala kitandani, amekaa katika kila hospitali. Mungu li hai, mwingine mtu huyu amerudishwa kutoka katika hizo hospitali. Mungu li hai, katika jina la Yesu, nasi Mungu tunajua ya kwamba wewe wajua kuhusu habari ya maisha ya mtoto huyu, wewe wajua kuhusu habari ya baba huyu, wewe wajua kuhusu habari ya maisha, kuhusu habari ya mwili baba wa mama huyu, katika jina la Yesu Kristo tunasimama Bwana kwa nguvu na uwezo wako Mungu wa kiungu, ukasimame na kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Damu yako Bwana takatifu na nguvu yako Bwana ya kiungu ikaendelea kusimama na kuonekana. Miale yako Mungu ya moto ikasimame na kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu uliye hai, tunasimama wakati na masaa kama haya. Watoto wako Mungu wanakuhitaji. Watoto wako wanahitaji nguvu zako. Watoto wako wanahitaji kuona mkono wako. Watoto wako Mungu wanahitaji waone nguvu zako Bwana wakati huu. Watoto wako wanahitaji waone sauti yako katika usiku huu. Katika jina la Yesu, ninajua ya kwamba Mungu wapo wengi ambao Mungu wanaosubiri, ambao Mungu ambao Bwana wanaotamka, wanaopaza sauti zao kwa wakati huu. Mungu wakitamka haja zao, Mungu akitamka, Mungu haja zao, Bwana wasimamie na waone kulingana jinsi Mungu ahadi zako ambavyo Mungu ulivyoahidi juu ya wote wakuitao. Katika jina la Yesu, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu uliye karibu na wote wakuitao. Leo Mungu hapo sasa usiku huu, wengine wanahitaji msaada wako, wanahitaji nguvu zako, wanahitaji uponyaji wako. Mungu simama pamoja nao, waone nguvu yako, waone uwezo wako, waone Mungu nguvu ya damu yako ikisimama kwa namna ya pekee, ikisimama kwa namna ambayo Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ukasimame mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako na nguvu zako zikaendelea kusimama katika malango yao. Tunaombea malango ya wote ambao watakaosikia habari hii, ambao Bwana tunaojumuika nao katika maombi haya, ambao Bwana wanaotuma maombi yao kwa njia ya meseji, ambao Bwana wanaotuma maombi yao kwa kupiga simu. Bwana tunawasogeza mikononi mwako. Wapo wengine wanawaza mioyoni mwao, Mungu wanawaza mioyoni mwao ya kwamba watume meseji, watume maombi yao kwa njia ya meseji. Wengine wanawaza saizi ya kwamba wapige simu ili kusudi waweze kuomba pamoja na watumishi wako, pamoja na watu wako. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo ninawaombea sasa, e Bwana, kabla ya wao, Mungu uliye hai, kabla ya wao kupiga simu, ninaomba nao kwa wakati na masaa kama haya, neema yako Mungu na nguvu zako zikasimame juu ya mahitaji yao katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninajua kama jinsi ambavyo Mungu ulivyotuwezesha kusimama wakati huu, kusimama katika dunia yote nzima, kusimama katika ulimwengu. Mungu li hai, tunasimama na tunaomba na watu wote wa kabila zote na wa mataifa yote kwa wakati na masaa kama haya. Bwana, neema yako Mungu ikasafiri, ikasafiri Bwana, ikasafiri Bwana kwa wote ambao Mungu tuliojumuika nao katika maombi haya usiku, katika jina la Yesu. Mungu, uweza wako na nguvu zako zikazidi kusimama na kuonekana. Tunakushukuru Mungu wangu, na kushukuru Mungu wangu kwa sababu wewe Mungu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama pamoja na yeyote ambaye Bwana aliyeungana pamoja nasi. Neema yako Mungu ikasimame ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea Bwana kusimama kwa kila mmoja ambaye Bwana anayeliitia jina lako katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, ninakushukuru kwa sababu umejumuika pamoja nasi katika maombi haya. Unapoona jambo hili limetendeka, mshirikishe na mwingine, mwambie na mwingine, ili kusudi tuwe tunajumuika kwa pamoja. Ni furaha yetu, ni furaha yetu na ni furaha mbele za Mungu katika ufalme wa Mungu, kwa wewe ambaye unayesimama pamoja na sisi kwenda kwa Mungu, mbele za Mungu katika maombi ya usiku. Tutakuwa nayo kila siku kulingana na jinsi ambavyo Mungu atakavyoendelea kutuwezesha afya na mambo mengine na ufahamu. Kwa hiyo ninakuombea uwe na afya njema. Tukutane tena kesho kwenye maombi haya. Mungu akubariki. Amen.